Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo kwa sasa hivi zinaonekana kutrendi na kuzungumziwa sana mitandaoni. Sasa hebu tuame bwana kwenye bifu la Mange Kimambi pamoja na Zarina Hassan Zari Boss Lady. Tuache kwanza tuone nani ataanza tena kumchokonoa mwenzake, kwa sababu kwa sasa hivi tumekwisha kukuletea maoni ya watu kutoka kwa mwanadada Zarina Hassan, kitu ambacho amekiandika kuhusiana na jibu kuhusiana na ujumbe ambao alipewa na Mange Kimambi, so ametoa kama jibu. Vile vile Mange Kimambi naye akaonekana kupanic akashusha tena ujumbe mwingine, so tunasubiri tuone tena nani ambaye vita, yani vita itaishia wapi, nani ambaye ataibuka mshindi, nani ambaye ataanza mwenzake tena na vitu kama hivyo.
Vita inaishia wapi?
Tuamie upande mwingine, upande wa Harmonize Konde Boy kutoka pande za Mtwara. Jamaa huyu bwana haishi wingi wa matukio, na jana tuweza kukutonya kwamba ametangaza kwamba mwezi wa 8 atasaini wasanii watatu hafla kutoka Nigeria moja na wawili Tanzania, ambapo hawa wawili kutoka nchini Tanzania kuna mmoja wa kiume moja wa kike.
Tanzania wa kike
Manake record label ya Konde Music Worldwide inakuwa na wasanii wanne, manake anabakiza msanii mmoja tu kufikia wasanii watano kama ambao wapo katika record label ya WCB.
mmoja wapo WCB,
Kwa hiyo naye anafukuzia. Unaona?
Yuko mle mle yani.
Yuko mle mle anatembelea mle mle. Japokuwa nilipita kwenye comment nyingi watu wanasema bwana, mbona Harmonize ana mambo mengi? Mbona Harmonize ana vitu vingi? Yaani kwa nini asiahidi kitu kimoja alafu akakitimiza, akaahidi tena kingine akakitimiza?
Asitimize kimoja
Yaani anabeba vitu vingi vingi. Unajua zile mwezi wa 12 ana album, mwezi wa 8 ana, mwezi wa 11 ana album nyingine, mwezi wa 8 ana wasanii, ana wasaini watatu, mwezi sijui wangapi anaenda kufungua kituo chake cha kituo cha redio kule Tandahimba.
vingi sana. Mwezi wa 11 albamu,
Bado anahitaji kuingia bungeni, bado anahitaji kwenda kumpigia Rais John Pombe Magufuli, kumpigia Rais John Pombe Magufuli kampeni.
vitu vingi sana, kampeni.
Yaani vitu ni vingi by the way.
Lakini kwenye issue ya ubunge nahisi ameshapiga chini kwa sababu hajaonekana anachukua fomu. Kwa kwenye ubunge tunamtoa, labda tutegemee miaka mingine ya mbele, baada labda mwaka 2025 anaweza akajihusisha kwenye siasa, lakini kwa sasa hivi kapiga chini.
2025. Ya sasa ukiachana na hilo ni kwamba Harmonize tena akaweza kutujuza kitu kingine kipya ambacho leo anaenda kukiachia, na anasema kwamba anaenda kukiachia itakuwa saa ngapi? Saa 1:30 eh?
Saa 1:30.
Saa 1:30 leo. Saa 1:30 leo.
Ngome ni
Ngoma gani? Tufuatilie mwanzo mpaka mwisho. Anaenda kuachia new video. New video na ameweza kuitaja hapa hivi. Na hapa hivi naona kwanza ameanza kwa kuorodhesha video zote ambazo tayari kashazitoa.
ameshatoa vile
Kuna Bedroom ambayo tayari kashaitoa, kuna Fall in Love kashaitoa, kuna Never Give Up ambayo ameifanya kwa ya lugha ya Kiingereza tayari kashaitoa.
English version
Naona hapa Wife ambayo ameimba na Lady JD kashaitoa. Naona hapa Uno kashaitoa, Mama kashaitoa, Hujanikomoa kashaitoa. Kwa hiyo ngoma ambazo zimebakia hapa ni Inanimaliza ambayo kafanya na Mr. Brew, I Miss You ambayo kafanya mwenyewe, Good ambayo kafanya mwenyewe, na Mpaka Kesho bado hajaitoa, Die ambayo kafanya na Khaligraph na DJ7 bado hajaitoa. Kuna Board ambayo kaifanya na Fino bado hajaitoa pia. Kuna hii hapa hivi Rumba ambayo kafanya na Scaries pamoja na DJ7 bado hajaitoa. Lakini vile vile kuna Pain ambayo kafanya na Yemi Alade bado hajaitoa, na Move ambayo kafanya na Mr Eazi pamoja na Face bado na zenyewe hajazitoa zote hizo. Kwa hiyo ni takriban ngoma kama 1 2 3 4 5 6 7 8.
11 ambayo hajazitolea
8 8 8 ni 11 na ambazo bado hajazitoa, au sio?
yeah,
Na ngoma ambazo kazitoa 1 2 3 4 5 6 7, au sio?
zipo 7.
Kwa leo anaenda kuongeza ngoma nyingine ambayo ametuahidi hapa, na ngoma hiyo inaitwa Mpaka Kesho.
Moja ya ngoma yake kutoka kwenye albamu yake ya Afro East anaenda kuachia video nyingine tena.
Yeah.
Kwa video zipo tayari, ila tu ni issue ya muda tu yani.
Yeah, isha muda.
Kwa issue ya muda, kwa ameamua tena kuachia nyingine mashabiki zake kwa sababu ameona pale kwenye wanasema kwenye trending tab hayupo Harmonize, labda tu zile stories za kwamba Harmonize akutanisha na Diamond kwenye zile issue ile siku wamekutana Dodoma, ndio kidogo Harmonize anaonekana, lakini kwenye issue ya muziki Diamond na Harmonize hayupo kabisa.
Kweli. Yeah.
Sasa ibidi Diamond hayupo pale, kuna Maboko, kuna ile ngoma ambayo ametoa ile Kachili, naona sipo nafasi ya pili.
Ya mtu ambaye kateka pale soko ni Diamond, au sio? Amaboko na Rayvanny.
Kwa hiyo ni yeye tu, ni kina Harmonize, ni Diamond, lakini Harmonize hayupo.
Kweli.
Kwa maana sasa na mimi ngoja niingie tena, ameambia mashabiki zake saa 1:30 Kuna kitu kipya na video, msikilizie.
Kuna kitu kipi ambacho video ambayo inaenda kutoka sasa. Mwanzoni alisema kwamba we back on that shit today, who is ready for the video of the year? Unaona, akaweka pale Afro East 2020. Naona hapa comment za watu zilikuwa ni nyingi sana. Kuna huyu hapa anasema kwamba I'm ready, Your Body featuring Burna Boy au Malkia featuring Morgan. Unaona hizi ndo watu walikuwa na buni buni kwamba wanatamani kwamba labda Your Body au Malkia au Malaika ambao akafanya na Morgan.
Wanatamani zitoke hizo. Malaika
Naona hapa watu ni wengi ambao wamebunibuni hapa ngoma kadhaa, lakini yeye mwenyewe ameweza kutotonya kwamba anaenda kuachia ngoma ambayo inaitwa Mpaka Kesho.
Mpaka Kesho
Ngoma fulani hivi ambayo of course ni ngoma ambayo hadi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4 aliomba irudiwe kwenye uzinduzi ule ambao alikuwa anaufanya wa Afro East, au sio?
awamu ya 4 irudiwe mara mbili mbili. Yeah, kwa maana yake imeshapokelewa yani toka kabla hata video haijatoka, audio yake ishapokelewa kwa kubwa sana. Kwa maana yake ni ngoma itakuwa ni fresh sana hata video yake, kwa sababu hata hapo inaonyesha kwamba ameweza kupost hivi, inaonekana kama vile ni kijiji fulani hivi.
Kweli.
Yaani hiyo inaonekana ndo video yenyewe. Kama vile kijijini, si ni jangwani, kwa sababu au ndio Dodoma huko. Dodoma kidogo ndo kunaonekanaga hapo kwa hivi miti hamna, kuna miti ile ya miba miba tu. Si nitakuwa ni wapi?
Okay.
Si ndio South, kama video zake zote zilivyo nyingi anatoa South.
Na uende hii hapa akaitolea nyumbani, hatuwezi tukajua, wacha tusubirie kwa sababu amesema saa 1:30.
Hatujajua. Na nusu.
Ya hii itakuwa ni ya ukweli.
Itakuwa ni hatari eh? Lakini inaweza saa 1:30 tena akabadilisha muda ikafika hata saa 3:30. Maana Harmonize achelewe kubadilisha. Nakumbuka kipindi kile alisema anatoa video tatu, akatoa saa 3:30 asubuhi, mara nyingine saa 10 na nyingine saa 1. Lakini hakutoa vile kwa muda aliokuwa ameupanga hakutoa.
Yeah.
Kwa hiyo tutegemee tena mabadiliko mengine yakatokea baadaye pale, au ikatoka kweli saa 3:30 watu wamepata kitu kipya kabisa.
Kweli. Kweli. Kitu kipya kabisa, au sio?
Kabisa.
Bwana, ndo kitu ambacho Harmonize kuweza kutusanua. Kwa hiyo kwa upande wa pili penyewe inabidi sasa wajipange kwa sababu kiki zinaenda kuzimwa. Unajua zile, na Harmonize bwana yeye hajari kwamba watu wana nini wala nini wala nini, yeye anachoangalia ni muda wake umefika, anatoa video.
Natoa kitu kingine.
Ya Harmonize naona huu mwaka mpaka wote utaisha bado anaendelea kwa sababu video ni nyingi sana.
Ataendelea kutoa video nyingi sana. Bado Wasiba akitoa hii ya leo anafikisha video 8 kwenye albamu yake ya Afro East. Maana yake amebaki video 9, ana video 8 alafu anabaki video 10.
Maana yake inabaki video 10.
Kwa sababu hiyo na EP yake na albamu yake na nyimbo 18.
Yeah.
Kwa leo akitoa itabaki zitakuwa ni nyimbo 8 ambazo kazitolea video. Kwa hiyo ataendelea kutoa video naona hadi mwaka mzima utaisha.
Ya, kwa sababu pale awali alisema kwamba atakuwa anatoa video kwa sababu ni nyingi, atakuwa anatoa kwamba kila video itakapofikisha 1 million views anatoa.
Anatoa nyingine.
Akasema kwamba basi kama sivyo, nitakuwa natoa kila baada ya wiki. Maana yake natoa video wiki inamaliza na natoa. Lakini akaja tena akasema nilikuwa nafikiria kwamba nitoe kila mwezi, lakini nimeona nitachukua muda mrefu kwa sababu kila mwezi maana yake ni kwamba video zinakuja kuisha ndani ya miezi 18, maana yake ni mwaka kesho kabisa, mwezi sijui wangapi huko, unaona.
Nibadilishe 18 mwaka. Mwezi wa 6.
Kwa hiyo akasema kwamba atakuwa anatoa kila baada ya video kuwa imefikisha 1 million views, lakini naona sasa hivi style ana ratiba yake mwenyewe.
Hivi 1 million. Kishabadilisha si. Haieleweki yani kwamba anatoaje. Hivi ni lazima yani kama una albamu lazima itolee yote video au huwa tuna lazima yote itolee video?
Yeah, of course. Unaweza ukaangalia sasa mwenyewe kwa sababu yes, nichukue baadhi ya nyimbo ambazo naona ni safi natolea.
Kwamba nichukue baadhi ya nyimbo ambazo zinasema ni hit. Nitoe video.
Nikiona nyimbo hizi.
Sometime angefanya hivyo kwa sababu kama ana ratiba tena ya kutoa albamu nyingine, bora angeachana kwanza ya, akatoa hata video 10 afa akaachana kabisa hapa. Baadaye akawa anatoa zile zingine. Ila kama kashafanya shooting fresh anaweza akarelease kama anavyosema 1 million na anachia nyingine. 1 million fresh zenyewe zitatembea tu kama kawaida.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Bwana, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.